Kenya, Uganda, Tanzania, Sudan Kusini na Afrika Mashariki kwa jumla ni saa 10 alasiri kutoka jiji kuu la Nairobi, Kenya. Hizi ni taarifa za Mbiu Wikendi. Kwanza tupate vidokezo. Polisi kuwafungia wakazi wa jiji la Nairobi baada ya kumalizika kwa masaa ya kafyu hapo jana usiku yazua mjadala mkali kuhusu utekelezaji wa sheria.
Tumekuwa stuck hapa 2 hours.
How long have you been here?
Wamiliki wa ardhi katika eneo panapopita barabara mpya ya Eastern Bypass mjini Eldoret wapinga ujenzi wa barabara hiyo wakidai kulipwa fidia. Na mama aliyezaa watoto watano katika hospitali ya rufaa mjini Kisii atoa wito kwa wahisani kumsaidia kwa fedha za kuwalea watoto hao. Na mtazamaji, natumai alasiri ya Jumapili yako ya tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka 2021 na kuendea vyema kabisa. Mie naitwa Lofty Matambo, tuandamane hadi tamati. Wamiliki wa ardhi wanaoishi karibu na barabara ya Eastern Bypass kaunti ya Uasin Gishu wamesimamisha ujenzi wa barabara hiyo wakidai kucheleweshwa kulipwa fidia. Baadhi yao ambao wamejenga ua huku wengine wakitarajiwa kubomolewa nyumba zao wamesema kwamba sharti suluhu ya kudumu ipatikane huku mzozo baina yao na serikali ukiendelea kutokota.
Hii shamba ni yangu na watoto, mzee alituachia. Sasa pesa yetu alikatwa na maaskari na wengine wanakuja kwa kifua. Sasa si mnaona hata shamba tulikuwa tunalima, ng'ombe ndio hiyo, watoto ndio hii, tutapeleka wapi?
Wakati tuliongea serikali ikiomba shamba, walikuwa wakiongea kwa njia mzuri, lakini kwa sasa hivi wameanza kutumia kifua. Nakumbuka hata mkutano ya kwanza tulifanya tukafanyia kanisa. Sasa ile tunaomba serikali kupitia National Land Commission watufanyie mkutano kama iko issue kwa mambo hii ya hii barabara, wasitumie kifua ya local administration.
Juzi alikuja akatuuliza, yani kwa ile kiasi yote ambayo mumelipwa, kwani hamwezi waachilia barabara ipite? Tukamwambia ile kiasi ambayo tumelipwa ni ile barabara mumetengeneza kuanzia kule na hiyo kingine, lakini yenye imebaki hivi inatoshana na ile pesa ambayo wamekatalia kulipa.
Kama sisi shamba yetu ilienda almost 6 point something acres. Ile pesa ilikuwa inatakikana watulipe ni zaidi ya 15 million, but so far wamekwama na 1.5. Wanatuzungusha tu, tunashangaa ni nini inaendelea. Tukienda kwa KeNHA wanatuambia wali release pesa yote ya compensation kwa NLC. NLC ndio hawa wanatuzungusha.
Kwingineko, mama aliyezaa watoto watano katika hospitali ya rufaa ya Kisii amepokea msaada kutoka kwa wahisani ili kumsaidia kuwalea watoto hao. Mama huyo ambaye aliwazaa watoto hao watano, wa kike wanne na mmoja wa kiume, kupitia upasuaji anaendelea kupata nafuu katika hospitali hiyo. Hata hivyo, baba ya watoto hao ameelezea wasiwasi wake kuhusu jinsi ya kumudu malezi ya watoto hao.
Ninashukuru kwa mchango wenu, hata ingawa watoto familia yangu inaendelea kupata nafuu, mama watoto anaendelea kupata nafuu hata ingawa hajakuwa vizuri, pia hata watoto wanaendelea kupata nafuu. Chenye ninaomba mwenye ataweza tu kunisaidia, mimi sijakuwa na kazi yoyote, nimekuwa nikitoka shule 2018, kwa ndoa yangu nimekaa miaka 2, mwenye atanisaidia hata kazi sina.
I'm very, very happy to visit. I've been able to see the kids. They are doing well. The doctor here has also assured us that the babies are doing well. I just bring greetings to the mom and to say that we'll walk the journey with them.
Multiple pregnancies can be brought about by anything, maybe genetic factors that the lady has in the family, if there's a family history of twins or multiple pregnancies. It's a myriad of conditions that could come about could bring that.
Sometimes we have fertility enhancement drugs that could be used to bring about that. I actually thought she was going to have 4 babies. When the ultrasound was done, we knew we were going to get a multiple pregnancy of 4. But when the CS was done, we got 5, which is still a blessing to us because they're all quite okay and in a stable condition.
Kulitokea kizaazaa katika mazishi eneo la Machewa, eneo bunge la Saboti, baada ya mbunge eneo hilo Caleb Amisi kuzomeana hadharani na mwakilishi wadi wa eneo hilo David Kaplomani kuhusu maendeleo katika eneo hilo. Mwakilishi huyo alimshutumu Amisi kwa kile alichokitaja kuwa ni uongozi mbaya.
Sisi tumechaguliwa kutetea wananchi, na mimi siwezi nyamaza kwa sababu nimeona Caleb Amisi, na kuambia kwa roho unyenyekevu na kwa upole ya kwamba barabara kuanzia Saboti mpaka Chemchemi hiyo ni yako. Barabara kuanzia Sukwa Junction mpaka Kaburetwa hiyo ni yako. Barabara ya Sukwa mpaka Kitwamba hiyo ni yako. Jamani, na kuomba utengenezee barabara, kwa maana hata sisi zetu Mheshimiwa Mwabalaba amechapa yake, mimi naye nimechapa yangu, na sita nyamaza kwa sababu wewe ni mbunge. Tumeona wabunge wengi wamekuja wakienda.
Sio Mheshimiwa Caleb Amisi ndio mbunge peke yake Saboti. Mmekuwa na wabunge wengi. Walijenga barabara nikakuja nikabomoa. Walijenga nikabomoa. Si zimekuwa hivyo? Na wakati ni mimi nilikuwa nyumbani, Suyu Kapolomani alikuwa ni deputy mkubwa sana kwa kaunti. Mimi nikiwa mtoto mdogo. Sasa kuna viongozi wamekuwa kwa uongozi kabla sijazaliwa, hawakufanya hii maneno. Saa hii wakati nimeamuka ndio wananiwekea kijana mdogo miaka 2 peke yake kwa uongozi. What did you do when you were there?
Ni vibaya sana wanasiasa kuja, mnakuja mazishi hapa ndio mnaanza kupigana makonde, matusi, haifai. Mpange mikutano zenu za kisiasa, muombe kura huko, na kura bado. Padri alisema hapa, nani anajua kesho? Nani anajua atakuwa 2022? Mnalumbana hapa, mnatusiana hapa, mabarabara hapa kwanza. Ndugu Kapolomani ameondoka, ameenda zake. Nyinyi mnajua anayesimamia mambo ya mabarabara Trans Nzoia kwenye County Assembly ni Mheshimiwa Kapolomani.
Msichana wa umri wa miaka 15 kutoka shule ya msingi ya Ganda, eneo bunge la Malindi, ambaye alipata alama 420 katika mtihani wa kitaifa wa KCPE, sasa anatoa wito wa msaada ili kumsaidia kuendeleza masomo yake. Cheryl Awor Opondo, ambaye aliibuka mwanafunzi bora katika eneo hilo la Malindi, anasema kwamba angependa kujiunga na shule ya upili ya Kenya High, lakini huenda ndoto yake isitimie kwa sababu alimpoteza mamake mzazi mwaka 2010 na hivi sasa babake ambaye ndiye tegemeo la familia anaugua.
I actually wished to get higher than that, but I thank God that I got what I got. I worked hard and I followed my teacher's guidelines.
We are also happy for the marks, and we also pray for her to be successful in life. We also need help from other people out there to help our sister continue with her studies and be successful.
She's an orphan. Her mother died 2010, and the father is mentally sick up to today. We, the guardians who have taken charge of the father and the three other siblings of Cheryl, we are not financially very fit, and that's why we are appealing for financial support to oversee her in her secondary choice, which is Kenya High.
Cheryl is a good girl, hardworking, obedient, and a girl who is ready to work. We have been working hand in hand with her in all activities. She is very much devoted and likes her work very much.
Kwingineko, lakini katika masuala ya elimu vilevile ni kwamba mwanafunzi Oscar Mwangi mwenye umri wa miaka 14 ambaye aliufanya mtihani wa KCPE katika shule ya msingi ya Rose Park Academy alienda kinyume na matarajio ya wengi kwa kuandikisha alama 404 licha ya matatizo chungu nzima aliyokuwa anakumbana nayo.
Naweza taka kuwa neurosurgeon ndio nikuje nirudishie madam mwenye shule shukrani kwa yenye amenifanyia.
Kijana ndoto yake umesikia, anataka kwenda Mang'u High na sina uwezo.
Kijana Ana nyota bright kesho, sababu he is a go getter. Put a challenge to him na ataifuata, ataifuatilia. Ndio isikuwe kazi tuliyoanza ni ya upuzi, imepotelea mbali. Apate tu mfadhili amsaidie ili aone kesho yake.
Tusaidie huyu kijana na ndugu yake who is mentally challenged. Viongozi au watu wa nia njema wakuje wasaidie mtoto, na ili mtoto aweze kutimiza ndoto yake, na ili hata baba akaweza kufurahia. Yeye ni baba na mama katika lile boma.
Haya, wanasema mchuma janga hula na wakwao, mtafuta fahari hufurahia na wakwao. Kwa hivyo tuwasaidie vijana hawa watimize ndoto zao. Nachukua pumziko fupi kidogo, lakini usiende mbali, narejea hivi punde na taarifa zaidi za Mbiu Wikendi.